Kufuatia uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali kwenye bandari yetu ya Mtwara kwa kujenga eneo jipya na kupanua wigo na kuongeza huduma, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameagiza korosho zote za mikoa ya Ruvuma, Mtwara, Lindi zitasafiri kupitia bandari ya Mtwara. Tunajua kumekuwa na changamoto kwenye mamlaka bandari ambazo wasafirishaji wamekuwa wakilalamikia. Nimeagiza mamlaka bandari na management yake waende Mtwara, wakae pamoja, wapitie tozo zote zinazowakwaza wasafirishaji ili wasafirishaji wapate tozo zinazowavutia kutumia bandari ya Mtwara. Hilo ndio ilikuwa kikwazo kikubwa. Na kesho mkurugenzi mkuu anakwenda bandari ya Mtwara, anakutana na management, wanapitia tozo zile zote zilizokuwa kikwazo kwa wasafirishaji ili kuweza kuruhusu sasa korosho zetu kusafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Watu wengi walikuwa wanakimbilia Dar es Salaam kwa sababu kulikuwa na nafuu na uharaka wa usafirishaji. Kwanza hizo gharama, lakini mbili, kuna makasha yanapatikana kwa wingi kwa maana ya makonteina, yote hayo yatakwenda Mtwara. Lakini tatu, mitambo ya kusafirisha ya kuinulia. Kwa hii yote yatakuwa yanapatikana Mtwara. Na maghala Mtwara yapo ya kuhifadhi korosho na kufanya packaging na kwenda bandarini na kuondoa. Lakini mbili, mamlaka ya bandari ifanye ushawishi na makampuni ya meli kwenda Mtwara. Yote hayo yatafanyika na uongozi mpya wa bandari. Haya yote tumeunganisha kwa serikali na agizo la Mheshimiwa Rais sasa lisimamiwe pamoja na kujiingiza kwenye ubanguaji na kupata fedha. Halafu korosho zina soko sana. Kila Air Tanzania inapotua Mtwara, moja kati ya mizigo inayotoka ni korosho zilizobanguliwa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuhamasisha. Na mimi nataka nihamasishe wenye viwanda, panueni viwanda mlivyo navyo. Wale ambao wanabangua kwa kiwango cha kati, panueni mitaji yenu ya kuongeza ubanguaji huo. Hata wale mnaobangua kwa kiwango kidogo, endeleeni ili muongeze uwezo wa kubangua zaidi. Serikali itaendelea kuwaunga mkono. Tumetoa maelekezo, tumeanza na taasisi yetu ya SIDO kuzalisha mashine zile ambazo zinaweza kubangua kwa mkono na mguu, na inafanya kazi vizuri. Na mimi ni mdau pia wa kubangua. Nimeanza kuona. Nataka niwape mfano. Mimi nilizalisha magunia 18 kwa mwaka wa kwanza wa uzalishaji wa korosho uliofanywa utafiti. Mkurugenzi wa Naliendele atakuwa shahidi. Nikaamua kununua zile mashine za SIDO 6 zenye vichwa viwili viwili 12. Na mimi nikatengeneza kaajira kangu kakundi fulani hivi kama 30 hivi. Zile korosho magunia yale 18 ningepeleka chama kikuu kwenda kuuza kila gunia kwa kilo ya shilingi 2400 lenye uzito wa kilo 80, isingefika hata 250,000. Lakini kwa kubangua nilivuna milioni 8 point something. Nini msisitizo wangu? Nini ujumbe wangu? Ni kwamba ni vyema tujikite kwenye ubanguaji sisi wenyewe ndani ya nchi kuliko kuisafirisha korosho. Tunapoteza vitu vingi. Hiyo bei tunayofurahia ni ndogo sana tunachokipata kuliko tungekuwa tunabangua.
Nimefarijika sana na kauli ya Waziri Mkuu kwa mawasilisho yake ya maelezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipotoa maelekezo kwamba korosho zote za mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma kupitia bandari ya Mtwara. Moja, itaifanya bandari yetu kufanya kazi vizuri na ni jambo ambalo tumelilia kwa muda mrefu sana. Lakini pili, litawapa tija watu wa maeneo ya mikoa ya kusini kwa maana Lindi na Mtwara, kwa sababu watapata fursa ya kufanya kazi pale bandari ya Mtwara, kwa sababu kipindi ambacho bandari inafanya kazi vizuri, basi tunaona fursa nyingi ambazo zinatokeza za maendeleo ya mikoa yetu ya kusini, hususan Lindi na Mtwara.